Mtazamaji wa TNTV, hapa ni nyumbani kwa Mama Aminat ambaye siku kadhaa zilizopita alionekana kwenye TV hii akiomba msaada kwa ajili ya mtoto wake Aminat aliyekuwa akisumbuliwa na tatizo la kuziba kwa jinsia na baadaye kuweza kusaidiwa na wewe mtazamaji. Lakini kongole zaidi kwa Kagera Mpya Bendera Mbili ambao wamekuwa naye tangu amefanyiwa upasuaji mpaka sasa hivi, na ni umbali wa kilomita 62 kufika hapa ambako tumekuja kumkabidhi misaada kutoka Kagera Mpya Bendera Mbili, ikiwemo bima ya afya ya mtoto Aminat, lakini pia mbuzi watatu kama mradi ambao wanamwekea mama huyu kuweza kumudu kuendesha maisha yake na watoto ambao anawalea akina Aminat. Jina langu ni Arnold Kailembo, karibu fuatilie kila ambacho kimeendelea hapa. Mama Aminata, habari za siku?
Salama, naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Aminata anaendeleaje?
Aminata anaendelea vizuri na uzi zimeshaanza kutoka, zimebaki uzi tatu. Anaendelea vizuri.
Safari ya kurejea nyumbani ilikuwaje?
Labda hiyo siku ambayo tulifika hapa nyumbani, maake barabara za kwetu hakuna lami, maake gari ilikuwa na mtikisiko. Pale walipotoa ule mpira wa kukojolea, tulipofika hapa akawa anasikia maumivu kule sehemu zake huko chini alipokuwa mpira. Hapo hapo nikawa nina dawa ambazo walikuwa daktari alizokuwa amenipa ili niwe nampatia za maumivu, ndizo zilizomsaidia. Na yenyewe haikuchukua muda tu, ni siku mbili alikuwa ameshapona.
Mshono kwa maana alivyoshonwa uzi tayari zimetoka, sio?
Zimetoka ila bado kuna uzi tatu ndo zimebaki. Ila nimeshaongea na daktari, alinipa namba zake akasema zitatoka na zenyewe, make kusema kwamba zimezidi bado miezi miwili hazijafika.
Okay, mwanao kwa maana ya Aminata unayemlea sasa hivi anaendelea vizuri. Kwanza umejisikiaje kuona mtoto akanapona?
Anaendelea vizuri. Kwa kweli najisikia na furaha, kwa kweli ninawashukuru sana. Yani nyeulira ndige. Kwa sababu hali nyaya yani nkaba ningira nti omwana ogu na yule mtoto nilikuwa naona kama vile nimempoteza.
Ni Kiswahili, Kiswahili. Ongea Kiswahili.
Kwa kweli nilikuwa na wasiwasi, sasa hivi yani najisikia furaha ninayo nyingi kwa kweli.
Kagera Mpya Bendera Mbili bado wameendelea kuwa na wewe. Na leo hii tunaona wamenituma kama mwandishi ndiye ibua hii habari, lakini wamekusaidia kupata mbuzi hao watatu kama sehemu ya mradi ya kumsaidia mtoto.
Ndio.
Kwanza umejisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha nyingi sana. Yani ninawashukuru sana. Mungu awajalie, muendelee kusaidia na watu wengine wenye tatizo kama hili la Aminata. Mungu awazidishie mlipotoa, aongezee.
Huu mradi wenyewe unaupokeaje na unafikiri utakusaidiaje wewe?
Huu mradi ninaupokea. Kwanza nitangulize shukurani, nitawatunza, nitawalisha, watakaa vizuri. Maana yani mmenisaidia sana. Kwanza nitapata hata mbolea ya kuweka shambani, maana sisi mazingira ya huku kwa kweli kuja kupata kama mgomba, ndizi uwe na mbolea, kuja kupata mahindi mpaka uwe na mbolea. Kwa kweli nimefurahi sana, ninawashukuru sana. Mungu awajalie, awaongezee mlipotoa.
Kuna namna ambavyo nafikiri maendeleo ya Aminata yatamsaidia kuendelea vizuri na kutokurudia ile hali aliyokuwepo awali. Namaanisha kwamba kuna namna ambavyo unamuona Aminata pengine akiendelea vizuri na kutokurudiwa na hilo tatizo.
Ninaona maake mwanzo alikuwa akikojoa, nilikuwa namtazama, alikuwa akikojoa, yani mkojo unatoka kidogo, yani kidogo sana, kama vile ni wa mtoto, yani mtoto mwenye miaka kama mitatu. Lakini sasa hivi unamwagika tu vizuri, maana ninakaa ninamwangalia.
Kagera Mpya Bendera Mbili wamekuwa na wewe tangu baada ya kutoka hospitali mpaka sasa hivi tumekuja hapa kwa hesabu yao, wamekusaidia bima ya afya. Nini ambacho unaweza kuambia?
Kwa kweli mimi ninawashukuru, natanguliza shukurani zangu za dhati. Yani ninashukuru sana, maana hiyo bima ya afya kwa kweli itanisaidia sana kwa huyu Aminata. Maake mimi uwezo wa kipesa kusema kwamba mtoto ameugua niende zahanati au hospitalini, kwa kweli saa nyingine yani sina uwezo, sina. Kwa kweli hiyo bima itanisaidia sana, yani nina furaha sana. Nashukuru na Arnold, kwa kweli Arnold amekuwa msaada mkubwa kwangu, maake bila Arnold na hiyo Kagera Mpya Bendera Mbili kwa kweli wasingeniona, nisingepata msaada, maake mimi nilikuwa ninarandaranda tu barabarani na mtoto tumbo kipindi hicho ilikuwa imeshavimba, maana si mkojo ulikuwa utoki.
Kwa kweli namshukuru Arnold sana, Mungu amjalie na familia yake iwe na maendeleo mazuri.
Nikishuhudia kwenye eneo lako au kiwanja ulichonunua unafyatua tofali. Zile tofali umefyatua wewe?
Nimefyatua mimi mwenyewe kwa mikono yangu na miguu.
Unawezaje kufyatua?
Ninakata udongo, nikishamaliza kukata udongo naweka maji, ninachanganya na jembe, ninaingiza miguu hapo, nakuwa nimevaa kabutura ndefu. Nina cha kukatia nkietwa rutiba, kinaitwa rutiba, nilikitengenezesha kwa shilingi 6,000 kwa fundi. Huyu hapa aliyenitengenezea fundi.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwamba unataka kujenga?
Nataka kujenga hapa nilipo, nipo kwenye nyumba ya shangazi yangu, anaishi Bukoba na watoto wako Bukoba, wameshaoa. Wamesema mwezi wa 8 wanakuja kuikarabati hii nyumba ili mtoto wake aingie humo, ameshaoa mwanamke. Kwa hiyo sina sehemu nyingine, napigana maana yake sina sehemu ya kulelea watoto.
Kwa hiyo unapigana kuhakikisha mwezi wa 8 kwa umeenda kwako. Okay, ni nini ambacho kwa sababu bado una uhitaji wa hilo swala kama nyumba na mengineo, nini ambacho unawaambia ambao wanakutizama?
Kwa kweli mimi ninaomba kama jinsi mlivyonisaidia, naomba msinichoke. Nilikuwa naomba mnisaidie, maana mimi nafyatua tofali, lakini sina mabati, sina misumari, sina hata na hela ya fundi. Kwa kweli nilikuwa naomba msinichoke, naomba msaada wenu, bado ninawaomba mzidi kunisaidia ndugu zangu, wakina baba, wakina mama, kaka, dada, babu, naomba jamani msaada wenu, nione sehemu ya kulelea hao watoto. Ka kiwanja nilikanunua kapo, ndo ninapokata tafari. Jamani naomba mnisaidie ndugu zangu, nishabaka zero munisaidie, tinyi na bwirukiro.
William Lokozi ni mwenyekiti wa kitongoji anachoishi Aminat na mama yake. Anawashukuru Kagera Mpya Bendera Mbili kwa kuendelea kuihudumia familia hiyo, huku akibainisha namna serikali ya kitongoji hicho ilivyoshiriki katika kupambania afya ya mtoto Aminat kabla ya kupata msaada kutoka kwa wadau.
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumsaidia barua ili aweze kuwa na ufahamu zaidi, ili kwenda mahali popote itamsaidia moja kwa moja mpaka anapohusika.
Na kama kitongoji mmejisikiaje kuona Aminata anarejea akiwa na afya njema?
Kama kitongoji. Yaani tumejisikia vizuri tu kwa sababu kujisikia vizuri bado ni mtoto mchanga, alafu bado ni mtoto mwanafunzi wa shule.
Na leo hii umeshuhudia tunakuja kumkabidhi mbuzi kama msaada kutoka grupu la Kagera Mpya Bendera Mbili, lakini pia tukamkabidhi bima ya afya. Kwako umelipokeaje hili kama mwenyekiti?
Kwangu hilo jambo nimepokea vizuri sana kwa sababu huduma hizo huwa hazitolewi mara kwa mara kwenye mazingira. Kwa sababu kuna watu walemavu wengine wanaofanana kama hivyo lakini sio hivyo, wengine wapate misaada kama hiyo kutoka kwenye shirika hiyo. Tunashukuru sana.
Ni nini unaweza kuwaambia waliomsaidia Aminata mpaka akaenda Bugando, akafika Bukoba, akakaa Bukoba na akaja nyumbani, na leo hii wanakuja kuleta hii misaada, unaweza kuambia nini kama mwenyekiti wa kitongoji?
Kama mwenyekiti mimi nawashukuru sana kwa gharama zote wanazozifanya hivyo ili kufika kwenye kitongoji changu kutoa huduma kama hizi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Jirani wa karibu na familia hiyo aliyejitoa kubaki na watoto kipindi ambacho mama Aminat alikwenda hospitali kumhudumia Aminat, naye amefunguka haya baada ya kukutana na TNTV.
Kwa kweli tuko karibu sana. Hata alipopatwa na majanga ya mtoto kuumwa, tukaenda kumwangalia, lakini uwezo tulikuwa hatuna. Kwa kweli na sisi tunawashukuru sana kwa kumsaidia.
Tunasikia ulikuwa alipokuwa hospitali huku ulikuwa ukimsaidia kupeleka chakula na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa nini uliguswa kiasi hicho?
Kwa sababu matatizo aliyoyapata huyu mama na mtoto kuumwa, ikabidi tumsaidie sana ili kusudi, kwa sababu alikuwa hana mtu wa kumsaidia.
Na unazungumziaje kilichofanyika leo?
Kwa kweli nawashukuru sana kwa sababu huu msaada unaweza kumpeleka mbele, kwa sababu akipata tatizo mbuzi zinamsaidia, anaweza kuzalisha mbuzi kama wangapi, watatu, akapata hata 10 hata watano. Kwa kweli mmefanya jambo la maana sana, tunawashukuru sana.
Tumeona pia mtoto anapewa bima pia mtoto ya kuweza kutibiwa. Hili pia unaizungumziaje?
I say hilo nalizungumzia kwa kweli, mlipotoa Mwenyezi Mungu asaidie sana, kwa sababu mtoto akishapata bima mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu ukipigwa tu kama ugonjwa anaenda hospitali, kwa sababu hahangaiki sana hapa. Tunashukuru sana.
Okay. Sisi tunashukuru kama TNTV pia ambao tumemuibua huyu mama, tunafurahi kuona ana rafiki, ana jirani wa msaada kiasi hicho.
Sawa sawa.
Tunajua tunao majirani, lakini jirani wa kujitoa kwenda hospitali kuchukua majukumu, kwa sababu tunaambiwa pia ulikuwa unaishi na ukiwasaidia pia na kuishi na mtoto mwingine ambaye alikuwa amebaki hapa, sio?
Sawa sawa ndio.
Uliguswa kiasi gani kuona?
Yaani niliguswa kwa sababu mtoto alivyokuwa anaumwa, ikabidi hapa uwezo akamwacha mtu yoyote, ikabidi mimi niguswe kila kitu, kwa sababu na mimi kesho naweza nikaumwa, na mimi akanisaidia vile vile kusaidia familia yangu. Ndio maana nimeguswa.
Asante sana.
Msamaji wa TNTV, hawa ndio mbuzi ambao wanaingia katika maisha mapya ya Mama Aminat na Aminat pamoja na wale watoto ambao anawalea. Msaada huu umetolewa na Kagera Mpya Bendera Mbili, ikiwa ni pamoja na bima ya afya kwa ajili ya kuwezesha ustawi wa maisha ya familia hii. Sisi kama TNTV ambao tuliibua habari hii, tunashukuru sana Kagera Mpya Bendera Mbili kwa msaada wote ambao wameutoa kwa huyu mama tangu akiwa mjini hadi hapa ambapo tunafika kwa siku ya leo kutoa msaada huu. Ni imani kuwa mtaendelea kuwasaidia watu wengine zaidi wenye uhitaji na muendeleze moyo huu ambao pengine mmeuonesha kwa Aminat. Kutokea hapa mimi ni Arnold Kaidembo, endelea kuitizama TNTV, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.